La leo hapa. Hichi kisa ni muhimu sana. Tazameni magomvi ambayo tunayo katika jamii zetu, kuanzia kwenye maisha ya uchumba kuteremka kwenye maisha ya marafiki pia, wandugu pia. Ugomvi ambao unatokea sana. Tatizo ni ile kaida ambayo nimeanzisha nikasema kwamba usikubali kitu mpaka ukijue kwa uhakika. Hili ndio linasababisha tunagombana, tunachukiana, tunahamana, tunawekeana bifu, ndoa zinavunjika, urafiki unakwisha, undugu unazorota. Tatizo ni sisi tunaamini vitu kwa dhana na tunahukumu watu kwa dhana na tunatengeneza hatia na hatua kwa kutumia dhana. Hatuhakikisha, hatumfati mtu tumuulize, tuongee naye hadharani. Hili ndio linatuua. Hili linatokea mimi mara nyingi, lakini alhamdulillah najidiriki na mtume limemtokea. Ama kwa mtume sasa ndio tuchukue kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Qayyim al-Jawziyya anasema kwenye kitabu chake Madariju Salikin, hichi kisa kinukuliwa Sheikh, tena mkizingatie, wallahi kizingatieni sana, kina mawaidha wallahi. Kila ugomvi ukikihudhurisha hichi kisa, kila unapomchukia mwenzako ukikihudhurisha hichi kisa, mambo yatakuwa mazuri. Ibn Qayyim anaandika, ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, enyi mlioamini akikujieni fasik na habari zifanyeni ubainifu. Hii aya haikuteremka kwa habari za fasik, imeteremka kwa habari za sahaba mwema. Imekuwaje sasa? Ndio fahamu sasa. Fa ina hadhihi al-aya nazalat fi al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt lamma ba'athahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila Bani al-Mustaliq ba'da al-waq'a musaddiqan wa kana bainahu wa bainahum adawa fi al-jahiliyya falamma sami'a al-qawmu bimaqdamihi talaqawhu ta'dhiman li amri Rasulillah sallallahu alayhi wasallam fahaddathahu ash-shaytan. Hii aya imemteremkia sahaba wa mtume mwema Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayt. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtuma kwenye kabila la Bani Mustaliq, Bani al-Mustaliq, baada ya tokeo lililotokeaga vita na kupora mateka na fitna na chuki baina ya maswahaba ya Waislamu na hili kabila. Hili kabila lilikuwa ni kabila linapatikana baina ya Madina na Maka. Sasa ni kabila lilikuwa linavamia misafara ya mtume mingi na watu wa mtume wakitumwa kwenda Maka. Wakawa wanasumbuka sana ile kabila. Na lilikuwa na nguvu mpaka pakatokeaga vita, mtume akaenda kulivamia, akakamata mateka wengi katika hii kabila. Kisha baada ya mudawala, baada ya kisa kingine, wakawa waliacha wale mateka, wajamaa wakasema kwamba wamesilimu, wakarudi kwenye vijiji vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Al-Walid bin Uqba kwenda kuchukua zaka, sio Waislamu, nenda ukaombe zaka. Lakini Al-Walid bin Uqba baina yake na hili kabila huko jahiliya, kabla ya Uislamu, palikuwa bifu ndefu sana, palikuwa chuki chuki. Tasawwar wewe na mtu fulani baina yenu kuna chuki, wakawasuluhisheni, lakini ukaona kashubu akasitofahamu fulani fulani, moja kwa moja unakuwa umeamsha hilo lala. Hawa jamaa waliposikia mtume anamtuma kijumbe kuja kuchukua zaka, kwa ile imani yao jinsi imekomaa, wanafurahia kutekeleza jambo la Mungu, wakawa wamesimama wakajipanga vizuri kuja kumpokea kijumbe wa mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shangwe na vigeregere na kwa furaha, wakasimama kwa spidi na kwa haraka. Shaitani akamuingia Uqba. Unawakumbuka hao? Ujingani mmeuana, Annahum yuriduna qatla, na wenyewe watakujilipiza kisasi, ndio fahasi penyewe hapo. Tena hawa jamaa wamesilimu juzi juzi, kweli watakuwa na hamasa ya kutoa pesa. Tujichunguze hata sisi. Mtu anaweza kuwa mcha Mungu, lakini akiingia kwenye masuala ya pesa ucha Mungu unaweza kuyumba. Tunakimbiana Sheikh, masuala ya pesa watu wanakimbiana Sheikh. Fahabahum faraja'a min at-tariqi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Akali kuona kisi wale waliosimama wanakuja kumpokea na nini, anajua kuja kunipiga kisu, kuja kuniua. Akaogopa akarudi. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbuka na Mtume na hao watu pako kabifu kakubwa, lakini wamesilimu. Faqala inna bani al-Mustaliq mana'u sadaqatihim. Akashindwa atamwambia Mtume neno gani amemtuma. Shaitani akamzidi. Sheikh ni sahaba mwema Sheikh. Kulluna dhaka ar-rajul. Usimlaumu, sisi wote tuko hivi Sheikh. Akabadilisha maneno mbele ya Mtume. Sio unafiki. Hata kuna wakati unaweza kukutana umesema uongo, sio unafiki, umeogopa Sheikh, ni mtu wako adhim, umemuogopa, unaona hata nilaumu na nini, ukajikutana umebadilisha maneno maskini, ukasema uongo. Ili linatokea sisi wote, sisi peke yake. Akamwambia Mtume, wamekatalia kunipa zaka, wa aradu qatli, wakataka kuniua pia. Mtume kuna bifu nao, yani Mtume kuna kitu kimetokea, walimuuia maswahaba, ni makafiri hao, wamesilimu juzi juzi, wangaliki na chembe chembe za jahilia. Maana yake dhana zote kwao ni mbaya, dhana zote kwao ni mbaya, hakuna hata kadhana kazuri kwao. Kwanza wamesilimu juzi juzi, tena kusilimu kwao inaonekana wamesilimu kwa kuogopa mapanga, tuliwazidi nguvu tukakamata mateka. Pako dhana mbaya, ndio mimi na wewe hawa. Faghadiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akakasirika moja kwa moja kungoja kuhakikisha, hakungoja kutengenezea ile kaida tunasema usiamini kitu mpaka uwe na elimu kwacho. Wahamma an yaghzuahum, Mtume akaanza kujipanga kwenda kuwapiga vita Sheikh. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda kuwavamia Sheikh, sio mimi na wewe Sheikh. Fabalagha alqaumu ruju'ahu, lakini wale watu wakaona huyu mtu ametumwa na Mtume anarudi aje? Faatau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqalu, wakawai mbio wakataini paka Mtume, ya Rasulullah sami'na bi rasulika fakharajna natalaqahu wa nukrimahu fakharajna natalaqahu wa nukrimuhu wa nuaddi ilayhi ma qabilna min haqqi Allah fabada lahu fi ar-ruju' fakhashina annahu inma raddahu min at-tariq kitabun jaa minka lighadabin ghadabtahu alaina au ghadibtahu alaina. Wakamwambia Mtume, sisi tulimwona anakuja mtu amemtuma, lakini akarejea. Sasa tumeharakia kwa kuogopa isiwe labda amejiliwa na barua arudi nyuma, labda umetukasirikia asifiki. Wa inna na'udhu billahi min ghadabihi wa ghadabi rasulihi, na sisi tunajikinga kwa Allah na hasira ya Allah na hasira ya mtume wake. Kama tumefanya kana kwamba nataka kusema hivi, mtume, kama tumekosea tunaomba samahani, sisi binadamu. Allahu akbar, subhanallah, subhanallah. Kinaathiri kisa wallahi, kinaathiri kweli. Hapa watu tunapata faida hizi mbili. Faida ya kwanza, mada yetu, usimhukumu mtu na usimchukulie mtu mpaka uwe na elimu na kitu ambacho umefikiwa nacho, kitu ambacho umemdhani. Mpigie simu sheikh, mpigie simu. Wallahi hata huku kwetu ya mambo yapo. Unakutana mtu mmekuwa marafiki, mmekuwa tu wazuri, kumbe tu alimwambia kitu kibaya kuhusu wewe, mara akamwambia bwana shehe, huwa tupendi. Shehe anaona kama sisi ni watu wa dunia. Shehe anaona kama sisi ni watu hatupendi dini. Akisha kanipigia simu kweli sikuitika. Hapo ni pazito sana. Unapiga simu unaona sasa kuitika na simu. Kumbe ujue mashallah, kumbe ujue maskini nimeghafilika, sitikage simu hivi kwa wepesi. Beef. Mimi nishaka kualisieni kitu hapa na kikumbuka tena. Mtu aliwahi kuniwekea beef, ni mwana dini wallahi, aliwahi kuniwekea beef nzito. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye grupu ambapo tuko pamoja aliona na mkosoa. Ni kweli ni maneno tu, ni grupu ya elimu, kukosoana ni kawaida, tukosoana. Hilo akaliweka. La pili, akawa na ugomvi na mke wake, mke wake akaja kunishtakia.
Lakini mimi kumbe sijauona ule ugomvi wa mke wake. Tatu, kama nipiga simu, kama nini, kama niandikia message sikujibu. Hivi vielezo vitatu, hivi zana tatu akanichukulia kama mimi niko namchukia, tuko tuna bifu naye. Sasa mimi nilikuwa namzania khair na ni mtu wangu wa karibu, siku nimpigia simu ndio nikamuulize bwana, mbona hivi na hivi, mbona sikuoni vizuri? Mimi nachukua hii kaida, inabidi nimuulize, ndo akanipa haya yote, jazakallahu khair, nikaambia umenizania. Na la nne, ametolewa kwenye group hilo, akatolewa kwenye maadmin, akajua ni mimi. Nasikia. Natoa mifano kwa Kiislamu kwa sababu tuzingatie, yani mambo yanajiri sana, yanajiri kwa mtume sisi. Je, mtume alimkubali nani? Hapa pashakuwa habari mbili. Sahaba wa karibu na mtume alimwambia walikataa zaka kutoa na wanataka kuniua. Na wenyewe wanakuja wanajitetea, wenyewe hawako karibu na mtume. Wanajitetea, utamkubali nani? Utakubali mtu wa karibu eti? Mtu wa karibu, yani mathalan tasawuri mke wako anakupa habari mbaya ya mtu fulani na mtu ambaye kujitetea, utamkubali nani? Mke au yeye? Utamkubali mke au mwanawe anakuja kuwapa habari mbaya ya mtu na sio kweli, kisha yeye akajitetea, utamkubali nani? Mwanawe au mzazi wako? Sababu wewe mzazi wako. Ndio habari zipo mjini, ndio magomvi yetu yote mengi ni haya, hakuna nyingine. Hiyo ni faida ya kwanza, usikubali kitu mpaka uhakikishe. Faida ya tatu, ya pili, Sheikh, usimwachie mtu akuzanie. Wahi kujitetea Sheikh. Hao jamaa waliwahi kwa mtume Sheikh, hawakumwachia mtume apate fursa ya kuwazania, waliwahi. Sikia gisi mtume alivyohukumu, fatahamahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mwanadamu kama sisi, akawatuhumu wale watu, akamsadikisha mtu wa karibu. Kawaida binadamu sisi tumeumbwa kuwasadikisha watu wa karibu. Sisi wote ni hivyo, usijilaumu kama mimi namsikia mke wangu sana, ni mtu. Usijilaumu nimsikia mamangu sana, nimsikia babangu, nimsikia mtoto wangu, usijilaumu. Ndugu yangu nimtanguliza maneno yake mbele ya maneno ya mtu mwingine, usijilaumu. Ndio sisi tumeumbwa hivyo. Lakini sasa usifike unaendelea, fanya kama jinsi mtume alivyofanya sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatuhumu, wa ba'atha Khalid ibn al-Walid khifyatan fi askarin wa amarahu an yukhfi alaihim qudumahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya fatabayanu, Allah amesema fatabayanu, akamtuma Khalid ibn Walid siri. Kumbe kuna wakati inajuzu kufanya ujasusi. Si ujasusi huo. Unataka kujua kama mtu kweli huyu mtu ni kweli, inabidi pauka ujasusi fulani, lakini kawe kheri. Mtume akamtuma Khalid ibn Walid, akamwambia bwana, wasijue kama unakuja. Waqala lahu unzur, enda uishi nao wasijue kama uko. Fa in ra'aita minhum ma yadullu ala imanihim fakhudh minhum zakata amwalihim. Uishi nao, ukiona kama kweli wana imani, wanatoa zana, wanasali, uwasikize mazungumzo yao. Si ndio leo kuna wakati mtu watu wanarekodi, mtu anakurekodi. Anarekodi sheikh. Anataka kuhakikisha ni kweli kaujasusi, lakini kwa kheri unarekodi kwa sababu ujue haki iko wapi ili utoe nasaha. So rekodi uende kumwanika mtu. Si rekodi uende kumwanika mtu. Unaiba simu ya mume wako, ya mke wako. Unataka kuchunguza kuna nini? Ili utoe nasaha. So wewe unaiba simu uende kufanya majanga, uende kutoa siri eti shehe mimi niko na yote niko nayo mkononi. Wale kuna kesi zingine za maajabu. Shehe, mke wangu, mume wangu anakuwa anachunga simu yake sana, lakini ameisahau leo. Ni maajabu sana. Yuko ameenda, nikachukua nikafungua. Yeye kwa kama sijui kodi. Kumbe najua kodi vizuri sana. Nimechukua yote nimejirushia kwangu. Preve zote niko nazo shehe, ukitaka na kurushia. Hizi ni kesi zinatufikia shehe. Sasa unataka kurushia preve za nini? Preve nirushie ikiwa kama tunataka tutengeneze ndoa. Mme alikataka tukandoa narushia, sasa unataka sasa nirushie preve ili tutengeneze ndoa. Lakini wewe ndoa unataka kwanza ndoa yenyewe huitaki. Unarusha preve za nini? Sio kumaibisha. Wa in lam tara dhalika fastamil fihim ma tastamilu fil kuffar. Ukiona kama wanafiki tu hao hawana cha imani chochote, hawana cha zaka na wananisema vibaya, watengenezee, watendee kitendo cha watendeaga makafiri wa Khalid ibn Walid Saifullah. Fafa'ala dhalika Khalid wa wafahu. Khalid akaenda kwa fichoni, hawakujua, akawaingia, kaishi nao.
Fasamia minhum adhana salatay al-maghrib wal isha. Wana jamani wacha Mungu, mashallah, Waislamu, imani nzuri. Tena mke wa Mtume alimuoa mwanamke hicho kipindi katika hiyo vita kutoka kwao, wakatoa azana ya magharibi vizuri na azana ya isha vizuri. Faakhadha minhum sadaqatihim wa lam yara minhum illa at-ta'a wal khair, akafika anachukua zile sadaka zao. Kumbe ulikuwa miongoni mwetu. Kumbe ujasusi unajuzu kidini ahyanan, ujasusi unajuzu. Hata Mtume Yaqub aliwaambia idhhabu fatahassasu an Yusufa wa akhihi, nendeni mkafanya ujasusi kama Yusuf yuko huko walimkamataga hao watu wa Misri. Sheikh, kuna wakati unaweza ukakameri, kuna wakati unaweza ukamrekodi mtu kwa kutengeneza, lakini fata vizuri. Kuna watu wana tabia mbaya sana ya kurekodiana ili asagaze. Mshasikia maudio, kuna maudio yanakuwa navuja. Sio mambo ya kuvujisha. Unarekodi kwa sababu ya kumpa mtu pressure na kataga bwana. Unafanyaga hivi ndugu yangu, nakuona kushauri hutaki kusikia, sikiliza audio. Umenirekodi, nimekurekodi kwa sababu kutengeneza tengeneza tuyamalize. Safi. Ndio kisi Mtume alifanya hivi. Alimtuma Khalid awarekodi ili wayatengeneze wayamalize. Faraja ila Rasulillah sallallahu alayhi wasallam akhbarahu al-khabar fanazal. Khalid akarudi kwa Mtume akamhabarisha, akamhabarisha, akamwambia jamani watu sawa. Ndipo hii aya ikashuka. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Enyi muaminifu, akijeni fasik. Uqba, Al-Walid bin Uqba si fasik. Mpaka Ibn Kathir anasema mtu akileta habari hata awe ni mcha Mungu, kapata shahada ya ucha Mungu mbinguni, katoka mbinguni, vitabu vimemwangukia, awe ni shehe wa maajabu, akikuletea habari za mtu pale penaleta habari kwanza ni fasik mpaka zile habari ziwe kweli, ziwe zimetengenezwa. Sikubali habari za mtu. Fatabayanu, fatabayanu maana yake ndio kurekodi, kupiga kamera, kujasus ili kutengeneza. Kwa hiyo unakutana mke anamjasusi mume wake au mume anamjasusi mke wake ili aje kuharibu ndoa, ishamshinda, anakuja shetani maushahidi yuko na anarusha. Ghafla tunasikia ameshamrushia na mama yake, amemrushia na baba yake, ghafla umeaibika wewe. Mambo kama hayo ni mabaya kwa Uislamu, kuaibishana. Mtu ukimwaibisha Muislamu mwenzako, Allah naye atakuaibisha. Hayo mambo kama hayo ni kwa sababu mnataka kutengeneza ile ndoa. Mtu mwenzako anakuwa anakataa kila siku, sasa unampa private. Hizo zote zitamkomesha, atajifelebesha. Lakini kama ndoa ushaona kama ndoa hii mimi siitaki au mambo ndio tayari. Sasa wewe usingoje kutafuta ushahidi, usingoje kurekodi, usingoje kamera, wewe mwambie tu wewe tumalizane salama. Na haya mambo tu yamenishinda mimi na wewe kuendelea imeshindikana. Bas. Imam Shafi ndio amesema wafari eti waashir bil ma'ruf wasamih man i'tada wafariq walakin billati hi ahsan. Ishi na watu kwa usalama na msamehe mwenye kukosea, na ikibidi kufarikiana na mtu farikiana, lakini kwa uzuri. Mimi najua kuna mtu akitaka kuachika anataka ili asilaumiki kama yeye ndo mkorofi, ndo anafanya mambo kama haya, anarusha mavideo, anarusha ma audio kisha anaachika. Mmeshasikia maaudio, msimlaumu, msimeona mavideo. Huyu alikuwa ameteseka, huyu amevumilia mengi. Allahu akbar. Huko ni kuaibishana Sheikh. Basi ukiachika utakosa mwingine kwa kukuoa mpaka unani umzagaze mwenzako vibaya, hautakosa. Achaneni vizuri Sheikh, wafarik walakin billati asa. Watu wanaachana vibaya Sheikh, ndoa zinavunjika vibaya, watu wanaachana mpaka mtu anakuambia mimi nimeingizwa kwenye kesi na mzazi mwenzangu mpaka natamani dunia ipasuke nidumbukie. Wallahu almusta'an alayhi tuqlan. Tamma alkalamu rabbuna mahmud falahu alfadl wa lahu aljud. Maswali madogo, karibuni.
Naam Sheikh, barakallahu fik.